Hey, what's up guys? This is 4K Creative. If you're the first time to see this channel, make sure umesubscribe na unabonyeza alama kikengele ili basi unajipatia notification kwa kila update ambayo inakuwa hewani. Katika tutorial yetu ya leo tutakuwa tunaangalia jinsi ya kutengeneza glitch effects ambao tutatumia Adobe AfterEffects. Na bila kukupotezea wakati basi tutaanza na tutorial yetu. Hatua ya kwanza kabisa tutatengeneza new composition ambayo nitakuja hapa kwenye hii icon ya new composition, au unaweza ukatumia hii icon hapa. So zote ni njia, au unaweza ukaja hapa kwenye composition na uka create new. So kuna njia nyingi sana za kutengeneza new composition, au unaweza ukatumia shortcut ya Control N ukatengeneza new composition. So mimi nitakuja nita create new composition na nitakuja nita change kwanza name hapa, nitakuja nitaandika text kwa sababu hii composition yangu ninahitaji kutengeneza text. Okay, kwenye width hapa nitakuja nitaacha 9020 na nitakuja kwenye height hapa nitakuja nitaweka 300 kama hivyo, na baada hapo nitakuja kwenye frame rate. Hapa kwenye frame rate nitaacha 30 kama ilivyo, na nitakuja kwenye time second long nitakuja nita select sekunde 5, na baada hapo nitakuja nita click OK. Baada hapo unaweza kuona tayari nimetengeneza composition kama hii. So hii ni official kwa ajili ya ku create text yangu. So nitakuja kwenye text tool hapa, nita click hii icon ya text hapa na nitakuja nitaanza ku write hapa. So ninachokiandika hapa nitaandika glitch. So nitaandika glitch kama hivyo, na baada ya hapo ninahitaji hii ikae kwenye center. Unaweza kuimove kutumia move selection, au unaweza ukaja kwenye aligning hapa na ukachukua hii center aligning hapa, inaweza ikaja ikakuwekea katikati kabisa ya composition yako. So if unahitaji iwe left or right, unaweza ukaclick hii left au ukaja ukaclick hii right, basi unaweza kuona text yako inahama kutokana na position ambayo wewe unahitaji ikakae. Na baada ya hapo basi mimi nitahitaji ikae kwenye center. Okay, na kitu kingine zaidi ambacho nahitaji ukifanya hapa ni kuanimate hii text yangu. So nitakuja hapa kwenye hii icon ya kama mshale ambao ni arrow. So nitakuja kwenye hii icon ya kama mshale hapa, nita click hapa na itafunguka option kama hii. Unaweza kuona kuna text na transform. So tunachokifanya tutakuja mbele ya text hapa, kuna sehemu imeandika animation. Tuta click hapa na tutakuja tuta add kitu kinachoitwa opacity. Okay, na baada ya hapo nitakuja nitazima opacity yangu mpaka 0. Nitakuja hapa kwenye range selector, nita click hapa, itafunguka option kama hii hapa. Unaweza kuona kuna start, end na offset. Tunachokifanya sisi tutatumia hii start. So nita click start na nitasogea mbele mpaka kwenye sekunde 1 hapa, na nitakuja nitaiweka mpaka 100. So nitaandika 100 kama hivyo. So unaweza ukaandika kwa kunani au uka click kwenye keyboard yako, basi vyote inaandika. Na baada ya hapo basi tunachokifanya nitakuja tena kwenye hii option ambayo ni animator, nitakuja hapa alipoandika add, nita click hapa, nitakuja kwenye property, nitakuja nitachukua tracking. So unaweza kuona tracking hii hapa, nitafungua hii tracking. Na baada ya hapo nitakuja kwenye tracking yangu, nitakuja nitaichukua hii time indicator, nitakuja nitaiweka hapa mwanzo, nitakuja nita add keyframe hapa, alafu nitakuja nitaweka minus 100, yeah. Nitaweka minus 100 na nitasogea mbele mpaka kwenye frame 10 kama hivyo, na nitakuja nitaiweka kwenye 0. Okay, so tunakuwa tunapata animation kama hii hapa. Unaweza kuona ina kama smooth fulani hivi na inatoka katika upande mmoja mmoja. So ninachohitaji mimi itoke kama mchanganyiko mchanganyiko. Nitakuja kwenye advanced hapa, nita open hapa kwenye advanced, nitakuja sehemu alipoandika random order. So nitaiweka on kama hivyo, na unaweza kuona tayari inakuwa ina utofauti, sio kama mwanzoni ilivyokuwa. Na baada hapo tunaweza tukawa tumeshamaliza animation yetu. So tutakuja ku create composition nyingine ambayo hiyo composition tutaitumia kama main. So katika vitu vyote ambavyo navifanya basi hiyo ndio itakuwa ni main. Nitakuja kwenye hii icon hapa, nita click hapa na nitakuja nitaichange ile 300, nitakuja nitaweka 1080 kama hivyo, na baada ya hapo nita select okay. Hiyo ndio main composition. Nimesahau kuandika jina, nita right click, nitakuja nita rename hapa main. So kama hivyo. Na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja nitaichukua ile text yangu, nitakuja nitaiweka hapo. Okay, ninachokifanya hapa nitakuja nitachagua hii rectangle tool na hakikisha layer yako haipo selected unapohitaji kuchora rectangle. So hakikisha layer haipo selected kama hivi, na baada ya hapo una uwezo wa kuchora chochote ambacho unakihitaji. So mimi nitachora shape kama hii hapa. Na baada ya hapo nitakuja kwenye effect and preset hapa, nitakuja nitasearch kitu kinachoitwa Venetian Blind. So nitachukua hii Venetian Blind, nitakuja nitaiweka katika rectangle yangu. So ninachokifanya nitakuja kuchange transition compression, nitakuja nitaweka let's say 80.
80 naona ni kubwa, let's say 55. Oh, 55. Okay, tuache 80. Alafu tuje hapa kwenye width hapa tuweke ngapi? Let's say tuweke 10 kama hivyo, na baada ya hapo kwenye direction tutakuja tutaweka 25 kama hivyo. So unaweza kuona tumetengeneza kitu hichi. So hiyo ni nani yangu mwenyewe. Na baada ya hapo ninachokifanya nitakuja nitaisogeza katika frame moja. So nita click page down kuhesabu frame. So unavyo click page down hivi inahesabu frame moja kwenda mbele. Unavyo click page up inahesabu frame moja kurudi nyuma. Na maana mimi nita click kwenye keyboard yangu page down itasogea mbele, ina maana layer yangu nitaisogeza hapo. Na baada hapo nitahesabu 1, 2, 3, 4. So nitakuja kwenye edit, nitakuja nitaiduplicate. Na baada, oh sorry. Kama hivyo 4, ngoja tuhesabu mpaka 5. Okay, baada hapo nitakuja kwenye edit, nitakuja nitaisplit layer. Okay, na nitakuja pia kwenye hii nitaichange position. Hii layer inayofuata nitakuja nitaichange position kama hivi, na nitaichange size kidogo mpaka hapa. Nitakuja pia nitaihesabu 1, 2, so zitakuwa zinapishana. Nitakuja edit, nitaisplit layer. Na hii inayofuata pia nitakuja nitaichange size yake. Hii nitahitaji iwe hapa, alafu iwe kubwa kidogo kama hivi, na isiwe pana sana, iwe hivi. Yes. Yes, kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja nitai split kwenye edit, nitai split layer, nitafanya kama hivyo tatu, na hii ndio itakuwa nani yangu ya mwisho. So nitakuja kwenye edit, nitai split layer kama hivyo. Hii inayobakia nitai delete, na maana nitakuja nitai change hii iliyobakia ya mwisho, nitaiweka katika angle hii hapa, nitaichange na size kidogo. Okay, so baada ya hapo unaweza kuona tunakuwa tumepata kitu kama hichi. Okay, so labda nahitaji kuiongezea tena, maana naona inawahi kumaliza kabla ya nani yangu. Okay, ngoja niziongezee muda. Hii nisogeze mbele kidogo, ije hapa. Nisogezee tena muda wake, hii ije hapa. Nisogezee kitu kama hicho hapo. Na baada ya hapo ngoja ni duplicate hii, control D shortcut ya kuduplicate, na hii nitaipunguzia muda kidogo kama hivi, inakuwa hapa, na nitaikuza kuwa kubwa zaidi kuliko zingine zote kama hivyo. Nitaiweka hapa, na baada ya hapo nitaiduplicate tena hii control D, na nitakuja nitaileta kwa mbele kidogo kama hapa. So ninachokifanya kwenye hii nitaileta iwe inacheza huku, ina maana itacheza hapa kitu kama hicho. Na hisi ngoja tufanye kitu kimoja hapa, hii isogee mbele, ina maana ikisogea itacheza hivyo. Hii irudi nyuma hapa, na hii ije ikae hapa, alafu hii msogelee mbele na hii ije hapa. Ina maana mwisho wa animation yetu ni hapa. Basi hii tuiweke hapa, hii tuiweke hapa, na hii ikae hapa. Ni kila layer iwe na nafasi ya hapa, nahisi ni poa kama hivyo. Okay, unaweza kuona tayari tumeshatengeneza kitu kama hichi hapo. Tunachokifanya hapa, nitakuja nitaiwekea kwanza mark hapa ili iwe ina play sehemu ambayo naitaka mimi kama hivyo. So na baada hapo, hatua inayofuata tutakuja tuta create fractal noise. So hii ndo ambayo tutakuja kutengeneza effect yetu kubwa zaidi. Okay, na baada hapo tutakuja ku create composition nyingine ambayo hii nitaita kama glitch. So nitakuja hapa kwenye hii icon, nita click hapa na nitakuja nita create name glitch. So glitch kama hivyo, na baada ya hapo nitakuja nita select okay. Hii ni composition nyingine special kwa glitch. So ninachokifanya nitakuja nita right click, nitakuja kwenye new, nita add new solid. So nita select hapa, nitakuja nita change name, nitaandika noise kama hivyo, na baada ya hapo nitakuja nita search fractal noise. So huoni chochote hapa kutokana na kwamba hii solid yangu ni black. So ili uone basi kama nimeweka new solid, nitakuja nitakuonesha hapa ili ujue hii ni solid. Nitakuja kwenye layer, nitakuja kwenye solid, nitakuja nita change color, basi unaweza ukaona ni solid ambayo nili create hapa. So unaweza ukashangaa mbona nime create solid afu haionekani, ile ilikuwa ni black. Okay, hatua inayofuata baada hapo nitakuja nita search fractal noise. So nitaandika fractal, nitakuja nitaandika fractal. Okay, nitakuja nitachukua hii fractal noise nitaiweka kwenye new solid yangu kama hivyo. Na baada hapo nitakuja kwenye noise type hapa, nitakuja kwenye soft nitaweka block, nitaitoa ile soft linear. Na baada hapo nitakuja kwenye contrast nitaweka 400, na nitakuja hapa kwenye brightness nitakuja nitaweka minus 40 kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja kwenye complexity hapa nitakuja nitaweka namba 3 kama hivyo. Na baada hapo nitakuja nitafungua transform, nita click hapa nitaifungua transform na nitakuja kutoa hii tiki kwenye uniform scaling. So nitaitoa hii tiki na nitakuja hapa kwenye scale width nitaweka tuseme 150. Na baada hapo nahisi ni sahihi. Tutakuja hapa chini walipoandika evolution option. Hapa tuta click hapo, itafunguka option kama hii hapa. Tutakuja hapa kwenye random seed. So tunachokifanya tunataka kuanimate hii random seed. Kuna njia mbili za kuanimate hii random seed. Au kwa kizungu anasema there is two way to animate this random seed. Okay. So ninachokifanya, njia ya kwanza kabisa nitakuja kwenye random seed. Hapa kwenye random seed ninaweza nika add keyframe, nikaja nikaichukua item indicator yangu nikaipeleka mpaka mwisho na nikaja nika add number hapa nikaweka let's say 12 kama hivyo. Basi hapo nitakuwa nimesha ianimate i random seed. Unaweza ukaona fractal noise yangu basi inacheza kama hivyo. Na njia nyingine ya pili, so unaweza ukatumia expression. So ni simple. Utashikilia alt na utakuja utaclick hapa kwenye stopwatch kama hivyo, basi itafunguka expression kama hii hapa. Tunachokifanya tutakuja hapa na tutaandika time. Tutakuja tutashikilia shift na alama kama ya kinyota kwenye keyboard namba 8, na baada hapo tutaandika 12 kama hivyo. So hapo tutakuwa tayari pia tumeianimate kama hivyo. So hizo ni njia tofauti za kufanya animation. Na baada ya hapo nitakuja nitaifunga hii solid yangu na nitakuja nita add effect nyingine ambayo inaitwa wave up. So nitaichukua hii wave up, nitakuja nitaiweka katika new solid yangu na nitakuja kwenye wave type nitaichange, nitakuja nitaweka kwenye noise. Okay, nitakuja hapa kwenye wave height nitaweka let's say 20. Okay, nitakuja hapa kwenye wave height tutaacha 40 kama ilivyo. So nitakuja kwenye direction nitaweka 0. Sitohitaji direction. So tunakuwa tumepata kitu kama hiki hapa. Na baada ya hapo nitarudi kwenye main composition. Okay, na baada hapo nitakuja nitachukua hii glitch, nitakuja nitaweka chini kabisa ya layer zangu zote, ina maana itakuwa chini kabisa mwisho kama huku. Na ngoja ni change color kama hivyo. Na baada ya hapo nitaizima isionekane kama hivyo. Nitakuja nita right click, nitakuja new, sorry. Nitakuja nita right click, nitakuja kwenye new, nitachagua adjustment layer kama hivyo, na nitakuja mpaka hapa ambapo inamalizika neno langu. Nitakuja nitasearch tena, nitachukua hii wave hapo, sorry, na nitakuja nitaiweka hapo. Unaweza kuona inaonekana kama hivi. So tunachokifanya hapa, tutakuja kwenye wave type, tutakuja tutaweka smooth noise kama hivyo, na baada ya hapo nitakuja nitaweka 30. Oh, 30 naweza nikaona ni kubwa sana, 20. Ya, kitu kama hicho hapo. Na baada ya hapo nitakuja kwenye direction nitaweka 0 kama hivyo. So ni wewe sasa unataka hii glitch yako, hii text yako iende katika engo gani? Basi mimi nimependa niweke 0 au niweke negative au minus 9 au minus 90 au minus 90 sijui au minus what. Okay, mimi naweza nikapenda niweke 90. Ya, mimi nitaweka 90 kama hivyo. Ina maana baada ya hapa hii mimi nitakuja nitaikata, nitashikilia alt kwenye bano la kufungua na nitakuja tena mbele mpaka hapa, nitashikilia alt kwenye bano la kufunga. Ina maana hapa itakuwa inacheza kama maji maji kidogo, afu inatulia kama unavyoweza kuona hivyo. Yeah, so this is nice. Na baada ya hapo hatua ambayo inafuata hapa nitakuja nita create new sorry. Baada hapo hatua inayofuata nitakuja nita create new adjustment layer, nitakuja kwenye new nitachukua adjustment layer na hii nitakuja nitaicall kama let's say displace DSP kama hivyo. Na baada hapo nitakuja nita search effects ambayo inaitwa displacement map. So nitakuja nitachukua displacement map nitaiweka hapo katika adjustment layer ambayo tumeicreate. Unaweza ukaona kuna mabadiliko kama hayo yalivyotokea. So tunachokifanya tutakuja hapa kwenye displacement map layer, tutaichange, tutaclick hapa, tutakuja tuta select glitch yetu kama hivyo. So unaweza kuona kuna utofauti.
Ina maana ili uone utofauti vizuri, mimi nitakuja mpaka hapa, na tukija hapa kwenye max horizontal displacement unaweza ukaona vitu vyetu vinabadilika tofauti na mwanzoni. Ina maana tunachokifanya ni kuanimate hapa. So mimi nitakuja mwanzo wa nani yangu hapa. So nitaichukua time indicator yangu nitaiweka mwanzo, nitakuja nita add keyframe, na hii nitakuja nitaweka minus 100, 100, say 100 ya 100 kama hivyo, na baada ya hapo nitasogea mbele mpaka hapa. Na maana mpaka kufikia hapa nitakuja nitaiweka 0 kama hivyo, na nitakuwa nikiangalia inaonekanaje, na kama sio nani sana. Okay, cha kufanya ngoja nirudi kwenye glitch na nije niongeze hii height kidogo iwe pana. Okay, mpaka size hii hapo. Nikirudi kwenye main, yeah, naona kama ni sawa. Okay. Sorry. Okay, so tunachokifanya nitaichukua time indicator yangu nitaiweka mwisho mpaka hapo, na nitakuja nita add keyframe kwenye hii max horizontal displacement na kwenye hii max vertical displacement. So nita add keyframe mbili, na hii moja nitakuja nitaweka minus 100 na hii nyingine nitakuja nitaweka minus 150 kama hivyo. Na baada hapo nitakuja mpaka hapa hivi nahisi mpaka hapa au hii hapa nitakuja nitaiweka 0, alafu hii nitakuja nitaiweka 10 kama hivyo, no 10 ya kama hivyo. So na baada hapo unaweza kuona basi tunakuwa tumeshatengeneza kitu hiki hapa, tumeshatengeneza text yetu. Na ikiwa hauhitaji basi text inapoishia mwisho iendelee kucheza cheza hivi, basi unaweza usiitumie hii max vertical displacement, kutokana kwamba hii ndo ambayo inaichezesha hii displacement yako kwenda juu na kucheza cheza zaidi. So basi hii utakapoiweka 0, ina maana hapa utakuja kuona effects yoyote. Let's say tukisogea mbele hapa alafu tuweke 0, unaona font yetu inatulia, inakuwa haichezi chezi, ila itakapokuwa huku kwenye effect itacheza cheza. Na kuona keyframe, nita click U, unaweza kuona keyframe ya mwisho hii hapa kama hivi. So tunachokifanya ni kuja kuiweka labda hapa. So ni wewe chaguo lako kama utataka iendelee kucheza cheza au isiendelee. Kwa ni kitu kama hichi hapo. So unaweza ukaona tunakuwa tumetengeneza kitu kama hichi hapa. Yeah, so unaweza ukaona tumetengeneza kitu kama hichi hapo. Okay. Hatua mwisho ambayo inafuata hapa, nitakuja nita mark hizi zote na nitakuja nita right click, nitakuja nitazi pre-compose. So nita click hapa pre-compose, nita select move all attribute na nitakuja nita change kama text. Nita select enter. Na baada hapo nitakuja kuchukua effect ya mwisho kabisa ambayo inaitwa shift channel. So nakuja kwenye effect and preset, nitakuja nita search shift channel. Okay, shift, nitakuja nitaichukua hii shift channel nitaiweka hapo katika text yangu. Okay, tunachokifanya hapa tutakuja kuchange katika hizi setting ambazo ziko hapa. Hapa unaweza kuona kuna take red from, tunaiacha red kama ilivyo. Tutakuja take green from, tutakuja tutaichange hii green, tutaweka full off. Tutakuja kwenye take blue from, tutakuja tutaweka full off. Na tutakuja kwenye blending mode hapa, tutakuja tutaweka add kama hivyo. Na baada hapo nitaiduplicate control D kama shortcut, nita select hii ya chini, nitakuja nitaichange hapa kwenye take red from, nitaweka full off, na nitakuja nitawasha hapa kwenye green, nitaiselect green kama hivyo. Na baada hapo nitaiduplicate tena, sorry, na baada hapo nitaiduplicate tena na nitakuja kwenye hii ya chini, nitakuja kwanza nita change blending mode hapa, nitaweka normal, na nitakuja katika green hapa nitaichange hii, nitaweka full off, na nitakuja nitawasha blue kama hivyo. So na baada hapo huwezi kuona chochote ambacho kimechange. Ninachokifanya hapa nitakuja nitahesabu kila layer icheze katika frame moja moja. So nita click page down pap kama hivyo, na nitakuja nitaisogeza ya kwanza hivi na page down tena nitakuja nitaisogeza ya pili kama hivyo. Okay, so ni kitu kama hicho hapo. So kama unaona labda font text yako haiko vizuri, basi unaweza ukarudi huku kwenye text na ukaangalia ni sehemu ipi ambayo unahitaji kuirekebisha Kwa hiyo unaweza kuona hapa ambacho kinaonekana ipo slow sana, so nita click U na nitakuja nitazisogeza hizi keyframe zangu mpaka hapa, na hii nitakuja nitaweka labda hapa kama hivyo. So unaweza kuona tukirudi kwenye main composition, basi hata text yetu ina change na yenyewe. Okay, so na baada ya hapo basi tunaweza tukaja kwenye text yetu hapa na tukachange neno lolote lile ambalo tunahitaji kuchange ili mradi tu lionekane hapo. Basi ukiselect ukichange let's say labda animation, na tukirudi huku kwenye main composition basi text yetu pia ina change. Ina maana unapotengeneza kazi yako katika composition tofauti tofauti, basi inakupa uhuru wa kuchange kile ambacho unahisi ni kosa na composition yako ikaendelea vile vile, kuliko kutengeneza katika composition moja. Basi hapo utakuwa unatengeneza kitu ambacho ukikosea itakubidi uanze moja au urudi nyuma uanze tena safari moja, ila utakapokuwa unatengeneza katika composition tofauti tofauti, basi inakusaidia wewe kuwa una marekebisho madogo na kazi yako ikaendelea kama ulivyokuwa, tofauti na composition moja. Na maana kama hii text ninge create hapa ingeanza kunipa wakati mgumu wa kuchange, wa kubadili hiki na kuseti hiki. Kwa urahisi zaidi ni unapotengeneza vitu katika composition tofauti tofauti na kuvijumuisha kwenye composition moja. So ukiona kipo sahihi, basi unaenda kwenye composition yake na una change. Hii ndio ilikuwa tutorial yetu ndani ya 4K Creative. Cha msingi usisahau kusubscribe, like na kucomment. So I'll see you on my next video.